Yes, namshukuru Mwenyezi Mungu tumerudi salama nyumbani hadi Safari ilikuwa ndefu kutoka Mauritania. Tunafahamu tulipokwenda tulipitia Uturuki, lakini kwa sababu ya upatikanaji wa ndege kurudi tukarudia Bamako, tukarudia Ethiopia, tukarudi nyumbani. Safari ni ndefu kwa kweli, lakini yote kwa yote na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mambo makuu mawili ambayo tulimuomba ametupatia yote. Jambo la kwanza ilikuwa ni tufike salama, turudi salama, tupatie tumefika salama. Jambo la pili ilikuwa ni kupata ushindi kwenye mchezo. Alhamdulillah, tumepambana tumepata pia ushindi. Kwa hiyo safari yetu Mauritania, licha ya umbali wa safari yenyewe, lakini imekuwa safari nzuri.
Wewe rudi nyuma hivi.
Alama tatu dhidi ya Al Hilal Omdurman maana yake kabisa zimetusogeza karibu kabisa na harufu ya robo fainali ya CAF Champions League. Tukipata ushindi mwingine inshallah, ambao mchezo unaofuatia ni siku ya Jumamosi, basi bila shaka yoyote tutakuwa tumeshaingia robo fainali ya ligi mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo alama tatu dhidi ya Al Hilal Omdurman ilikuwa ni alama ngumu, lakini tulipambana. Tukizipata zile, basi mguu mmoja tayari tumeikaribia robo fainali ya CAF Champions League.
Hali hichi kinachoendelea hapa shangwe kama lote ni kutokana kile mlichokivuna kule Mauritania ama kuna kitu kingine behind?
Kubwa ni wanachama, mashabiki wa Young Africans wamekuja kuwapa ujumbe wachezaji na technical staff. Mlioyafanya Mauritania tatu tumezifurahia, tumekuja kuwapokea leo kwa furaha kubwa, lakini tunawaonyesha kwamba Yanga sasa iko tayari kwenda kwenye mchezo. Hii mapokezi hayo uliyoona leo haya ni ujumbe tosha kwa MC Alger, ni ujumbe tosha kwa Afrika kwamba Young Africans tuko tayari sasa kwa nia moja kwenye mchezo wa mwisho Benjamin Mkapa, tuweze kupambana tupate matokeo mazuri, twende robo finali.
Ali, baada ya raundi michezo miwili ya mwanzo, wakati unaendelea kusema Yanga lazima aende robo finali, watu wakahisi kama unapiga ramli. Sasa hivi wale watu wote wamewashona vidogo vidogo. Kwa nyinyi kama Young Africans, kwa kiasi gani mnajivunia imani ambayo mlijiamini hata kwa nyakati ambazo watu wengi walikuwa wanakata tamaa?
Sisi kaka ni watu wa PCM. Sisi Yanga tumesoma shule ipo. Sisi ni mathematician. Sisi ni watu wa mahesabu tulivyo hesabu. Tumewambia mwaka jana wakati tunafuzu robo finali, baada ya michezo mitatu tulikuwa na pointi 2. Mwaka huu tuna pointi 1. Lakini tukapiga hesabu zetu pale, sababu shule imo Yanga. Hata shabiki wa kawaida wa Yanga yuko na kalkuleta yake kupiga hesabu zake, anapata mwisho wa siku inakaa hii pointi 10 tunaingia robo finali. Lakini ya kaka ndio maana ikaitwa shule. Ndio maana ikaitwa shule. Darasa la kwanza, darasa la saba, la saba 4, 6, alafu kwenda chuo. Sasa Yanga huku kwa darasa haya hasa hasa hesabu tumeimarika sana. Kwa hiyo tulikuwa tunajua tu moja ya Mazembe jumlisha tatu za Mazembe ngapi? 4 hizo. 4 juu tatu za Al Hilal 7. Tatu za Jumamosi 10. Yanga yuko finali. Ilikuwa ni swala la hesabu. Ilikuwa ni swala la hesabu. Sasa kama hujasoma sio kosa letu. Kama ukwenda shule ulikimbia baridi sio kosa letu. Sisi ambao tumesoma